Maisha ya Mtakatifu Padre Pio. Padre Pio alikuwa ni padri Mkapuchini. Alizaliwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1887 katika kijiji cha Pietrelcina nchini Italia. Padre Pio alikuwa anaitwa Francesco Forgione na ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa wazazi wake Grazio Mauricio Forgione pamoja na Bi Maria Giuseppa Di Nunzio Forgione. Wazazi wake walikuwa ni wakulima na wachamungu sana. Baada ya kupata elimu ya msingi, aliingia seminari ambapo alisoma na kufuzu elimu ya juu na hivyo alipata daraja la upadri tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 1910. Padre Pio alikuwa na mazoea ya kusali rozari mara kwa mara na aliweza kusali rozari mara 34 kwa siku. Alikuwa anasema kuwa baada ya misa takatifu, sala ya rozari inafuata kwa umuhimu. Alikuwa pia na mazoea ya kufunga mara kwa mara, pamoja na kujinyima sana ilikuwa ni tabia yake. Muda mwingi wa maisha yake alitumia kusali. Mnamo tarehe 12 Agosti mwaka 1912 alipokuwa anasoma misa, alipata maumivu makali sana sehemu ya moyo, kama vile mtu anamchoma na sime ya moto. Aliendelea kupata maumivu hayo makali na wakati mwingine alihisi huenda angekufa. Maumivu hayo yalifikia kilele tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 1918 alipopata madonda matano ya Yesu. Kuanzia siku hiyo aliishi kwa taabu sana kutokana na damu iliyokuwa inatoka kwenye vidonda hivyo. Pia watu walimshangaa sana hapo mwanzoni, jambo ambalo lilimfedhehesha sana na kumkosesha raha kabisa. Aliichukulia kwa unyenyekevu mkubwa hali hii na alimwomba sana Mungu katika mateso na mahangaiko hayo. Baadhi ya viongozi wake wa kiroho walidhani amejiumiza makusudi ili ajifanye kama Yesu. Alikatazwa kusoma misa, kuonana na watu na kuonyesha vidonda hivyo. Amri zote hizi alizitii kwa unyenyekevu mkubwa bila kunung'unika. Madaktari mbalimbali walitumwa kuchunguza madonda hayo kwa nyakati tofauti, lakini walishindwa kutoa ushauri wa kisayansi kwa kuwa madonda hayo yalikuwa hayabadiliki wala kupona au kuongezeka. Daktari mmoja alimpima na kisha akarudi baada ya miaka 5 na kukuta hali ni ile ile. Huyu alikiri na kusema kuwa huu ulikuwa mpango wa Mungu. Damu iliyokuwa inatoka kwenye vidonda hivyo ilikuwa ina harufu nzuri kama vile manukato ya mawaridi, na baadhi ya watu walidhani kuwa Padre Pio alikuwa anatumia manukato, kumbe sivyo. Padre Pio alijaliwa neema ya kuonekana sehemu zaidi ya moja kwa wakati huo huo. Aliweza kumkumbusha Mkristo aliyekwenda kuungama kwake dhambi alizosahau kuzitaja wakati wa maungamo. Aliweza pia kuponya wagonjwa ambao madaktari bingwa walisema hawatapona. Kwa mfano, mtoto mmoja ambaye alizaliwa bila mboni ya jicho alipata kuona. Madaktari bingwa wa macho walimpima na kusema kuwa hawawezi kuelezea kitaalamu kitendo cha mtoto yule kuona kwake bila mboni ya jicho. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918, kuna siku Padre Pio alikuwa amekaa peke yake sebuleni akisali. Ghafla akamuona mzee mmoja ameingia na kukaa pembeni yake. Padre Pio akamuuliza yule mzee, "Wewe ni nani na umetoka wapi?" Yule mzee akamjibu, "Naitwa Petro Mauro, jina la utani Pekoko. Nilifariki tarehe 18 Septemba mwaka 1908. Nilikuwa nakaa chumba namba 4 cha jengo hili, kwani wakati huo jengo hili lilikuwa linatumika kama nyumba ya wazee. Siku moja mida ya jioni nilikuwa navuta sigara, nikaishia usingizini, godoro likashika moto nikafa. Bado niko toharani na Mungu ameniruhusu nije kwako uniombee." Naye Padre Pio akamjibu na kuhakikishia, kesho nitaadhimisha misa kwa ajili yako. Kumbukumbu za pale kijijini zilifuatiliwa na kubainisha kuwa kweli kulikuwa na mtu aliyeishi na kufa kama alivyoelezwa na Padre Pio. Siku nyingine walipokuwa wakila chakula jioni, Padre Pio ghafla aliacha kula na kutoka ukumbini. Wenzake walimsikia akiongea na watu ambao hawakuonekana. Wakasema, mwenzetu amerukwa na akili.
Padre Pio akawaambia, msiwe na shaka, nilikuwa naongea na roho nilizoziombea leo kwenye misa. Zimenipitia kunishukuru zikiwa njiani kwenda mbinguni. Aliwahi pia kumwambia Alberto Galletti kuwa Askofu Mkuu Kardinali Montini atakuwa papa. Hivyo akamweleze ili aweze kujiandaa. Baada ya miaka kadhaa, kardinali huyo kweli akawa Papa Paulo wa Sita. Kwa ufupi, Padre Pio alikuwa na karama zifuatazo: unabii, kuonekana sehemu zaidi ya moja kwa wakati huo huo, kung'amua mawazo ya mtu, kuponya na kuelewa lugha mbalimbali. Vikundi vya sala vya Padre Pio vilianzishwa tarehe 9 Januari mwaka 1940. Padre Pio aliishi na madonda yake kwa muda wa miaka 50 hadi hapo alipofariki dunia tarehe 23 Septemba mwaka 1968. Alipofariki madonda yalipotea na sehemu husika hazikuwa hata na kovu na ngozi ilikuwa laini kama ya mtoto mchanga. Alizikwa huko Roma, Italia. Padre Pio alitajwa kuwa mwenye heri na Papa Yohane Paulo wa Pili tarehe 2 mwezi Mei mwaka 1999 na kuwa mtakatifu tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2002. Fundisho kutokana na maisha ya Mtakatifu Padre Pio, tunaweza kusema kwa uhakika kuwa Mungu alipenda mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo ajidhihirishe kwetu nyakati hizi kupitia kwa Padre Pio. Sala kwa Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina. Utufundishe sisi pia tunakuomba unyenyekevu wa moyo tuweze kuhesabiwa kati ya wadogo wa Injili ambao Baba ameahidi kuwafunulia mafumbo ya ufalme wake. Utuombee tujaliwe mtazamo wa imani katika mafukara na katika wanaoteseka. Ututengenezee saa ile ya mapambano na ya majaribu, na tukianguka utujalie tuonje furaha ya sakramenti ya upatanisho. Utuombee moyo wa ibada kwa Bikira Maria, mama wa Yesu na mama yetu. Utusindikize katika hija yetu kuelekea makao yetu matukufu, ambao tunatumaini kufika pia sisi, ili kutafakari milele utukufu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.